Na popote mtakapokuwepo mkawe nembo ya JKT. Natambua miongoni mwenu kwa sehemu kubwa mtakuwa vyuoni, na hata kama hutakuwa chuoni bado ninawaasa kwamba masomo mliyoyapokea ndani ya majuma 12 basi tukaone matokeo chanya, tukaone heshima ya JKT. Hongereni sana. Basi naomba mnaoenda vyuoni hakikisheni mnatunza nidhamu. Ukifika chuoni kuna uhuru. Nawaomba sana mkawe waangalifu na ule uhuru, hasa watoto wa kike. Mkakiishi na mkakitii kiapo chenu mlichoapa siku ya leo. Utii kwa Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Hata ukiwa chumbani kwako umtii Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan.
Najua haikuwa kazi rahisi kufikia hapo mlipo, lakini kutokana na ujasiri, udhubutu, hali ya kupenda kujifunza, mmeweza kutimiza wajibu wenu kama vijana wa Tanzania kuitikia wito wa kuitumikia taifa kwa mujibu wa wazo la waasisi wa taifa letu. Mheshimiwa mgeni rasmi, mafunzo haya yamedumu kwa muda wa majuma 12 mfululizo badala ya majuma 16. Hii ni kutokana na mwingiliano wa ratiba za kujiunga na vyuo vikuu na vyuo vya kati. Hivyo imelazimu kuibana ratiba yetu wakati mchakato wa kurekebisha muda wa mafunzo ukiwa unaendelea. Inaombwa kwa kijeshi sio sahihi sana, lakini tunatumia hilo neno. Inaombwa mkawe mabalozi wazuri miongoni mwa jamii ya Watanzania na vijana wengine ambao hawakupata nafasi mliopata nyinyi, na hivyo kuondoa dhana hasi kuwa mafunzo ya JKT ni mateso na manyanyaso, kwani sio kweli.
Na wamefanya mafunzo haya kwa majuma 12 mfululizo sawa na miezi 3 kama silabi ya mafunzo yao inavyoelekeza. Vijana hawa walianza mafunzo wakiwa